Ujumbe wetu unaitwa Msaada wa Mungu wakati wa mateso. Kwenye mabano ni nafsi ikiinama mkumbuke Mungu. Ujumbe huu umekuja katika kipindi na mazingira ambayo dunia na maisha ya watu wengi yamepoteza ladha. Hamu za kuishi kwa watu wengi zimepungua. Ukatili umeongezeka sana. Upendo umepoa sana. Kila aina ya kitu kinachoitwa kibaya kipo kwenye kilele, kipo kwenye piki. Ujumbe huu umekuja katika kipindi ambacho ni rahisi watu kumsusia na kumkasirikia Mungu kwa sababu ya mambo ambayo Mungu hakuwajibu. Na ujumbe huu umekuja katika kipindi ambacho maswali ni mengi kuliko majibu. Na ujumbe huu umekuja katika kipindi ambacho watu wanaitafuta furaha kwa njia yoyote. Ndio maana siku za hivi karibuni video zinazohusisha au maandiko yanayohusisha vichekesho ndiyo mambo yanayofuatiliwa zaidi. Karibuni kila mahali utasikia tangazo la stand up comedy, tukio ambalo mtu anasimama, anazungumza, anachekesha watu, wanacheka na watu wanalipa viingilio, wanalipa pesa nyingi. Moja ya video zinazotazamwa sana mitandaoni ni video za watu ambao wanachekesha. Na moja ya sababu ni kwa sababu watu wengi hawana furaha. Siwezi kusahau wakati fulani niliona video moja, video fupi kwenye mtandao ya mtu mzima, yuko nadhani pale ni bar au klabu, akiwa na chupa ya pombe na pia na glass. Sasa alikuwa ameshika tama, ameweka mkono hivi shavuni, alafu anasikitika. Baadaye akapiga mikono kama anapiga hivi makofi. Unajua ile mtu akiwa amesikitika afu anapiga hivi makofi. Alafu akachukua glasi ambayo imeisha pombe akataka kumimina kwenye chupa. Alafu baadaye akakumbuka sio glasi anayotakiwa amimine kwenye chupa, bali chupa na kinywaji kilichoko ndio anayotakiwa amimine kwenye glasi. Video kama hiyo watu wengi wanaweza wakaitazama wakacheka. Lakini ukiitazama ile video, mimi nilisikitika na kuumia sana, kwa sababu nilijua mtu huyu ni kweli yuko pale bar au yuko club, lakini jambo analolipitia kwenye maisha yake ni jambo gumu sana. Na anadhani au anafikiri moja ya njia ya kupooza hali anayoipitia ni kufanya hiko anachokifanya. Lakini kiashiria kinaonyesha pale ya kwamba ni bado ni mtu yuliye katika hali mbaya zaidi, kwa sababu hata kile anachokifanya anakikosea kosea wakati wote. Maandiko yanaeleza ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 46 mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Hakuna binadamu ambaye anavutiwa au anapenda akutane na mateso. Hakuna. Na katika hali ya nje hamna mtu anayevutiwa na mateso. Hakuna mtu ambaye anatamani au anasikia ladha ya mateso. Ndio maana katika maisha ya kawaida kila mtu anajaribu kujiepusha namna yoyote ile asiteseke. Na tunafanya kila kinachowezekana tusidumu katika mateso hata kama yanatokea. Mateso ni hisia ya maumivu makali yanayoumiza. Ni hisia ya maumivu makali yanayoumiza. Lakini mateso ni muunganiko wa vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni huzuni, sadness, huzuni. Jambo la pili ni maumivu. Na jambo la tatu ni uchungu. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye mateso au kiumbe chochote chenye mateso kina muunganiko wa hayo mambo matatu ambayo anayapitia. Lakini mateso ni hisia, kwa sababu ndani yake kuna huzuni, ndani yake kuna maumivu na ndani yake kuna uchungu. Vitu hivi vyote vitatu ni vitu ambavyo vinagusa eneo la maumbile ya binadamu linaloitwa nafsi. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ambayo ni sehemu ya tatu katika maumbile ya binadamu baada ya roho na mwili, nafsi iliumbwa na Mungu kuwa sehemu ya kuunganisha roho na mwili ili binadamu aweze kuishi na kuitwa kiumbe hai akiwa hapa duniani. Maandiko yanaeleza kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 kuhusu uumbaji wa Mungu. Biblia inaeleza ya kwamba kwanza Mungu aliumba roho, alafu cha pili Akamtengeneza, akamuumba binadamu kwa kupitia mavumbi ya ardhi. Baada ya kuumba mwili, Mungu akapulizia pumzi yake ya uhai, pumzi yake au roho yake ndani ya ule mwili. Alafu maandiko yanaeleza mtu ambaye kwa tafsiri nyingine ni roho, roho ikawa kiumbe hai. Ukisoma kwenye tafsiri ya toleo la Amplify inasema mtu akawa kiumbe hai. Kwa maana hiyo, kinachomfanya binadamu awe kiumbe hai Ni roho ya binadamu ambayo imetoka kwa Mungu kuingia katika mwili wa udongo unaopatikana hapa duniani, ndio inayompelekea huyu mtu aonekane yuko hai. Lakini kwa tafsiri ambayo inajulikana na watu wengi nasema mtu akawa nafsi hai. Sasa kwenye nafsi kuna vitu vitatu vikubwa vinavyoifanya nafsi iwe nafsi, components. Kuna vitu hivyo vitatu vinavyoifanya nafsi iwe nafsi. Cha kwanza ni akili, mind. Cha pili ni hisia, emotions. Na cha tatu ni utashi, will. Kwa nafsi ya binadamu ni muunganiko wa akili, hisia na utashi. Yani mind, emotions and will. Na katika nafsi ya binadamu ndipo mahali ambapo Mungu ameweka uwezo wa huyu binadamu aliyeumbwa kuchakata mawazo, kujenga hisia na kufanya maamuzi atakayomuongoza kupata faida kulingana na Mungu alivyomuumba huyu binadamu. Kwa maana zaidi, nafsi ni middleman. Nafsi ni mtu wa kati au ni mpatanishi kati ya roho na mwili. Na ndani ya nafsi Mungu ndipo ambapo ameweka mpango wa binadamu kuwa vile anavyotakiwa kuwa. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, kuna neno maarufu sana pale, nasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ukisoma kwenye toleo la Kiswahili linatumika neno roho, lakini ukisoma kwenye toleo la kwanza la Biblia haitumiki neno roho, inasema as your soul prosper, kama nafsi yako ifanikiwavyo. Kwa mafanikio ya binadamu yoyote Mungu ameweka ndani ya nafsi. Ndani ya nafsi ndipo ambapo Mungu ameweka program, ameweka utaratibu wa namna binadamu anavyotakiwa kuwa. Lakini hili neno nafsi ukilikuta kwenye Biblia saa nyingine inategemea na mwandishi wakati anaandika alikuwa anataka kulenga kitu gani. Wakati mwingine utalikuta hili neno linatumika kwa maneno mengine tofauti na neno nafsi. Kwa mfano, unaweza ukakutana na neno mtu wa ndani au utu wa ndani. Kama huyo mtu anayezungumziwa hajaokoka, basi linaweza likakuta likatumika neno utu wa kale. Hapo bado inazungumziwa nafsi kwa sehemu kubwa. Au unaweza ukasikia mtu mpya au kiumbe kipya, sehemu kubwa sana inazungumzia nafsi iliyoungana na roho. Na neno lingine maarufu sana ambalo ndo limetokea mara nyingi kwenye Biblia ni moyo. Ukikuta neno moyo mara nyingi sana utakuta linahusisha sana masuala ya kihisia au fikra zilizojikita au mtazamo fulani. Maandiko yanaeleza aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, au afikirivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Matoleo mengine yanaonyesha ya kwamba anavyoona mtu ndani ya moyo wake ndivyo alivyo. Kwa hiyo moyo ndio kitivo cha akili, moyo ndio kiti cha ufahamu, moyo ndipo tabia zinapotengenezwa, na moyo ndipo utu wa mtu ulipo. Ukitaka kujua mtu ni wa namna gani, moyo wake ni wa namna gani, utaangalia tu matendo anayoyafanya. Bwana Yesu akasema mtawatambua kwa matunda yao, akimaanisha mtawatambua kwa matendo yao. Matokeo ya vitu vinavyofanyika ni matokeo ya akiba iliyoko moyoni. Bwana Yesu anasema mtu mwema katika hazina njema hutoa mambo yaliyo mema, na mtu mbaya katika hazina mbaya hutoa vitu vibaya. Hapo akionyesha ukiona mtu anafanya kitu ni matokeo ya nini kilichoko ndani yake, ambapo ni moyo, ambapo kwenye Agano Jipya neno hili moyo linaitwa kardia. Kardia, ambapo ndo kiti cha ufahamu au kitivo cha akili, au mahali ambapo tabia huwa zinatengenezwa, au mahali ambapo mtu ndio huhesabika kuwa mtu.